Karibu katika kipindi chako pendwa cha Bible Challenge ambacho kinapatikana hapa hapa St. Matthew TV kila Ijumaa saa 10 jioni. Leo tumetembelea kanisa la Anglican Mtakatifu Paulo Ukonga. Nipo na mwenyeji wangu hapa, naona tutajadili mambo mbalimbali kuhusu masuala ya Bible Challenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Emmanuel Kihakwi, ni mwenyekiti wa Tayo Mtakatifu Paulo Ukonga mahali hapa.
Amina, amina. Siku ya leo tumejumuika hapa St. Matthew TV.
Ndio, ndio.
Ujio wetu mmeuonaje labda siku ya leo?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wenu. Ibada ilikuwa ni njema na pia kipindi chetu cha Bible Challenge watu wamejumuika vya kutosha, waumini mbalimbali wametoa maoni yao. Kwa hiyo kwa wote ambaye atatazama naamini atabarikiwa kutokana na kipindi hiki. Amina.
Amina, amina. Na katika swali letu la wiki hii ambalo linasema ni kitabu gani katika Biblia ambacho hakijaandikwa neno Mungu? Nadhani huyu ndo atakuwa wa kwanza. Twende tukajumuike sote pamoja. Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje?
Ibada ya leo kwa kweli ni nzuri. Ibada ya leo ni nzuri, wazo kuu ni Utatu Takatifu, lakini wazo kuu la leo ambalo baba mchungaji aliongezea, tarehe 6 mwezi wa 7 tuna ibada ya shukrani ya kuvuka nusu mwaka. Kwa hiyo alikuja na wazo lingine, somo lingine, na maanisha kushukuru. Kwa hiyo tulifundishwa namna nzuri ya kushukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo tufanyia tangu tuanze Januari hadi kufika mwezi huu wa 6.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema kwamba ni kitabu gani katika Biblia ambacho hakijaandikwa neno Mungu?
Nadhani kitabu cha Esther hakijaandikwa Mungu, lakini Mungu amejidhihirisha pia katika kitabu hiko na matendo yake yameonekana. Amina.
Amina, amina. Unaweza ukatuma salamu kwa watu watatu ambao unatamani wajumuike katika kipindi hiki.
Niwakaribishe kwanza. Natuma salamu kwa vijana wangu wa Tayo, waumini wote Mtakatifu Paulo Ukonga, waje kanisani kwetu. Tunakaribisha kanisani kwetu, sio tu waumini wa Mtakatifu Paulo Ukonga na watu wengine wote ambao wanatazama mahojiano hayo sasa hivi. Kanisani kwetu waje wajifunze neno la Mungu, waje wamsifu Mungu, waje waabudu Mungu na mambo mengine ya kujuana. Kwa mfano sisi vijana kuna idara mbalimbali za ubaki, umaki. Kwa hiyo Mungu kwa kweli anaonekana mahali hapa, tunawakaribisha sana na Mungu awabariki sana.
Amina. Basi uwe na jioni njema.
Amina, nashukuru sana mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na baba hapa, atajitambulisha jina lake na mahali anapotokea. Baba, shikamoo. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Efraim bin Nundwe, ni mtumishi natokea kanisa la Anglikana la Ukonga. Mimi naishi maeneo ya Mkola Ndege na nasali jumuiya Mtakatifu Stefano. Ni mzee wa kanisa hapa pia.
Amina. Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje hapa Mtakatifu Paulo Ukonga?
Ibada ya leo ilikuwa ni njema, ilikuwa ni nzuri. Nimemwona Mungu kwa sehemu.
Okay, amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ya kwamba ni kitabu gani katika Biblia ambacho hakijaandikwa neno Mungu?
Kwenye Biblia hakuna kitabu ambacho hakijaandikwa hilo neno, kwa sababu Biblia karibu vitabu vyote vimeandikwa hilo neno, lakini sasa hivi tunaliona neno kwamba limeandikwa hilo neno Mungu, unaweza usione katika kitabu ambacho mnaweza mkaamini kwamba hakijaandikwa hilo neno Mungu, lakini yale matendo makuu ya Mungu ambayo yameonekana kwa wale watu, kwa sababu wao watu ambao tunaweza tukaona kwamba hakujaandikwa neno Mungu, hao watu ambao walionekana wakiwa watu wa Mungu humo, ina maana ni udhihirisho wa Mungu mwenyewe. Sio mpaka mtu aandike ndio uone kwamba Mungu amekosekana kuandika.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na kaka hapa, atajitambulisha jina lake na mahali anapotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana. Mimi kwa majina nimeitwa Andrew. Nimeitwa Andrew, nimetokea nchi ya kigeni Kongo.
Amina, amina. Unajisikiaje yani kujumuika hapa Tanzania?
Tanzania mimi mwenyewe najisikia kwanza vizuri, na tangu nilifika niko salama, hamna tatizo, hamna kitu cha kunitatiza, kwani mimi ni salama kabisa.
Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje?
Ibada leo kweli inanifaa vizuri kabisa. Nashukuru Mungu kujiunga na nini Kwani ni Mungu ndio alinituma nitoke mahali nilipo kuja hapo.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema kwamba ni kitabu gani katika Biblia ambacho hakijaandikwa neno Mungu?
Kitabu gani katika Biblia hiyo haiandikwa neno Mungu?
Ambacho labda unakifahamu wewe.
Mimi vitabu nyingi sana mimi nasoma, nakuwa nikisoma inaandikwa Mungu.
Inaandikwa.
Inasemezewa sana Mungu.
Amina, amina. Hujasikia kokote labda?
Sijasikia popote.
Hujasikia kokote.
Labda hapa ndio naweza nikasikia, ila sijasikia.
Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri nzuri. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Lois Francis Chikowola, natokea hapa hapa Ukonga, karibu na kanisa Mtakatifu Paulo Ukonga.
Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje?
Ibada leo ni nzuri na ni njema kama ibada za siku zote.
Unashauri nini kwa ambao hawajapata nafasi hii au hawajaja katika ibada siku ya leo?
Ninashauri waje kanisani kila Jumapili. Ibada ya pili ni ibada njema, ibada ya shangwe ni ibada nzuri, tuimbe na kumtukuza Mungu.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ya kwamba ni kitabu gani katika Biblia ambacho hakijaandikwa neno Mungu?
Kitabu cha Esther.
Cha Esther.
Ndio.
Labda kuna watu wanataka wafahamu, yani Mungu kivipi, yani kwa nini hakijaandikwa labda?
Yaani katika vitabu vyote vimeandikwa Mungu, Mungu ni kwanza. Lakini kitabu cha Esther hicho hakijaandikwa. Siwezi kujua sana kwa sababu gani, lakini hata nikisikiliza nyimbo aliyoimba Bahati Bukuku akielezea maisha ya Esther kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna neno Mungu.
Amina, amina. Unaweza ukatuma salamu kwa watu watatu ambao unatamani wajumuike katika kipindi hiki siku ya leo.
Salamu ya kwanza ni kwa wazazi wangu Mr. and Mrs. Chikowola waliokuwepo Ukonga hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Madam Face.
Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje siku ya leo?
Ibada ya leo kwa kweli Mungu ni mwema. Ibada ya leo ilikuwa tamu, ilikuwa nzuri. Tumemwona Mungu, tumepokea kwa kweli, tumepokea imani. Tumeongezeka kiimani.
Amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ya kwamba ni kitabu gani katika Biblia ambacho hakijaandikwa neno Mungu? Kitabu.
Yesu na Maria. La, kitabu ambacho hakijaandikwa neno Mungu. Labda Maombolezo.
Maombolezo.
Lakini sina uhakika, najaribu.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na mama hapa, atajitambulisha jina lake na mahali anapotokea. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Harriet Kwetukia na sali kanisa la Mtakatifu Paulo Ukonga. Pia ni mwimbaji wa sauti ya pili ya kwaya kuu Mtakatifu Paulo Ukonga.
Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje?
Ibada ya leo ilikuwa njema sana, ibada yenye sifa na utukufu. Kwa kweli tumemuona Mungu kwa namna ya kipekee sana.
Amina, amina. Unawashauri nini ambao wamekosa ibada ya leo? Yaani kitu alichokikosa kile cha kionjo kabisa.
Yaani katika siku hii ya leo jamani, wale ambao hamjaja kwa kweli mmekosa mambo mengi sana. Mmekosa neno. Leo ilikuwa ni siku ya utatu. Kwa kweli tumeweza kumuona Mungu wa viwango vya juu. Tumeweza kusikia neno lake kupitia kwa mtumishi wa Mungu akituhamasisha juu ya utoaji na baraka na kutoa sadaka ya shukrani. Kwa kweli tumemwona Mungu. Nyie ambao hamjafika kwa kweli mmepitwa. Naomba Jumapili ijayo msikose. Haijalishi kuna changamoto yoyote, lakini njoo uisikie sauti ya Mungu siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ni siku ya kukutana na Mungu. Hakika leo tumemwona Mungu kwa viwango vya pekee.
Amina, amina. Katika swali letu la wiki hii la Bible Challenge linasema ya kwamba ni kitabu gani katika Biblia ambacho hakijaandikwa neno Mungu?
Mi kwa mtazamo wangu katika Biblia, katika kila kitabu kina Mungu, ila katika kitabu cha Esther hakuna neno Mungu.
Lakini matendo yake yameonekana.
Matendo yake yameonekana, lakini katika maandishi yote mwanzo mpaka mwisho kwa kweli sijaona neno Mungu.
Amina, amina. Unaweza ukatuma salamu kwa watu watatu ambao unatamani wajumuike katika kipindi hiki.
Kwanza kabisa napenda kumtumia salamu mwenyekiti wangu wa kwaya kuu ya Mtakatifu Paulo Harun Mdachi. Pili, napenda kumtumia salamu rafiki yangu kipenzi wa Sauti ya Kwanza Victoria Mpangala. Tatu, napenda kumtumia salamu ndugu na jamaa na marafiki na kwaya yangu yote ya Mtakatifu Paulo hapa Ukonga, nikiwaambia njooni tumwimbie Mungu.
Amina, amina, amina. Basi uwe na siku njema.
Amina, na kwenu pia, asanteni sana, karibuni tena Ukonga, ni mahali pazuri, tunawapenda wageni, karibuni sana.
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Mdachi, ninatokea Chanika ndio nakoishi, lakini ninasali hapa Anglican Ukonga.
Amina, amina. Ibada leo ulionaje?
Ibada leo ilikuwa nzuri sana, ibada ya Utatu Mtakatifu.